Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga, Albert Msando, ameagiza jeshi la polisi wilayani humo kuwakamata mwenyekiti na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Sasioni mtaa Kwamagome na wenzao wengine 7 kwa tuhuma ya kuhusika kuvamia na kulima ndani ya hifadhi ya msitu wa Khulumbi. Akizungumza baada ya ziara kukagua msitu huo na kamati ya ulinzi na usalama, mkuu huyo wa wilaya amesema viongozi hao wamekaidi wito wa kisheria wa kuripoti polisi, hivyo wakamatwe ili wakohojiwe kwa tuhuma hiyo na wengine wote ambao wamevamia eneo hilo.
Kwa OCD na TFS, hawa watu watafutwe kwa kukaidi wito huo ambao wamepewa wa kisheria. Sasa mimi naagiza kwamba katibu wa CCM tawi na mwenyekiti wake wa tawi wakamatwe, waende wakatoe maelezo kuhusu umiliki na kibali cha kukata magogo kwa ajili ya kuchoma mkaa katika eneo ambalo linadaiwa ni msitu wa hifadhi wa asili na wananchi ambao ndio walalamikaji. Chama cha Mapinduzi hakina ubia na mtu yoyote ambaye anavunja sheria, na wala mtu akivunja sheria kwa kigezo cha uongozi wa Chama cha Mapinduzi sisi hatutamvumilia. Uongozi ni uongozi na sheria ni sheria. Kwa kila mtu anapaswa kufuata sheria.
Meneja wa wakala wa hifadhi za misitu Tanzania TFS wilaya Handeni, mhifadhi Enoki Mngumi, amekiri msitu huo ni hifadhi ya asili ya wananchi na upo chini ya serikali ya mtaa Kwamagome na hairuhusiwi kufanya shughuli zozote za kibinadamu.
Msitu ule ni wa asili na ni msitu wa jamii, na wananchi wa Kwamagome wameulinda kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwa pamoja na ya kimila. Sasa watu wanaovamia na kuharibu msitu ule tunawakemea vikali na waondoke, na pia tutachukua hatua kali za kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria, kwa sababu ni marufuku na hairuhusiwi kukata miti hovyo pasipo kufuata taratibu.
Mkazi wa mtaa Kwamagome Mohamed Mfumbwe amesema walikuta msitu huo tangu wakiwa wadogo na waliovamia ni waharibifu, ambapo ndani ya hifadhi hiyo kuna vyanzo vya maji na wao walikuwa wanaishi nje ya eneo la hifadhi.
Una vyanzo vya maji, una mapango mawili hapo na hapo. Unaona, pana mapango mawili ya maji ndio walikuwa wanatumia kuchota maji. Unaona? Kwa hiyo hii toka kipindi hicho hakuna mtu yoyote aliyeingia humu kufanya shamba. Nilikuwa ni matumizi yao ya kawaida tu, mtu anakuja kuchukua jengo, anajenga kibanda chake basi. Ndio iliyokuwa mpaka sisi tunakuta hivi mwaka 51 anazaliwa bondeni huko. Wakati huo kijiji hicho sasa kimekwisha kazi yake, hakipo hicho alichozaliwa mzee hapo wanaposema hapana umiliki wao.
Katika utetezi wao, mwenyekiti wa tawi la CCM Sasioni Ibrahim Majayo, ambapo alipewa miaka 8 iliyopita hata kabla ya uongozi, na ndugu yake Saidi Majayo, ambao wote ni ndugu na sio eneo la hifadhi.
Yaani mimi kabla ya uongozi nilikuwepo mimi nalimaga. Huu mgogoro mzee alianza kuja kulima kwenye ambao sehemu ambayo haina hifadhi, ndio akavuka bonde, alikuwepo kule juu, akavuka bonde akafika pale ambapo kuna yale mahindi ambapo milima natoka ambapo tumesimama pale, ndio palipoanza mgogoro kwamba huku unavuka sehemu ambayo sio.
Diwani kata Kwamagome Musa Mkombati amesema msitu huo una zaidi ya eka 80, ila ndani yake umevamiwa na watu wamekata magogo, kuchoma mkaa na kuna matanuru zaidi ya 5 makubwa kwenye eneo hilo.
Kwa maana ni maamuzi ya wananchi. Mara nyingi sisi ni wawakilishi wa wananchi, tunachosimamia ni maamuzi ya wananchi. Wananchi wameulizwa, ni msitu wa hifadhi, wazee mmewasikia, kwa hiyo sisi tutasimamia kanuni, sheria na taratibu kwenye msitu ule.
Viongozi hao wa CCM tawi la Sasioni wamesimamishwa uongozi na kamati ya siasa ya kata baada ya kubainika ni kweli wanahusika katika kuvamia msitu huo na wanaendesha shughuli za kibinadamu. Kutoka hapa kata Kwamagome wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap.
Ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.